Pengine hii siku ya leo inaweza kuwa ni siku kubwa ya kihistoria kwenye soka la nchini Tanzania. Ni wanaume Yanga wanakwenda kupambana kwenye fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya ile ya kwanza kuweza kumalizika kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo wananchi Yanga waliweza kupambana dhidi ya USM Alger kutokea pale nchini Nigeria, na mchezo huo basi kuweza kumalizika kwa wananchi kuweza kupoteza mchezo huo kwa jumla ya idadi ya magoli 2-1, na goli pekee la wananchi Yanga liliweza kufungwa na mchezaji Fiston Kalala Mayele, mmoja ya washambuliaji mahiri kweli kweli, na huenda akachukua kiatu cha ufungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini hii siku leo wananchi ndani ya ardhi ya Algeria wanakwenda kupambana tena majira saa 4 kamili za usiku, ambapo wananchi wanakwenda kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwenye fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tukumbuke ushindi ambao utawapa Yanga kombe hili ni ushindi wa kuanzia goli 2-0. Basi ushindi huo utaweza kuwapa kombe wananchi Yanga. Lakini endapo Yanga wakipata ushindi wa goli 2-1, basi nadhani watakwenda kwenye hatua za penalti. Sasa kocha mkuu wa wananchi Yanga, kocha Nasreddine Mohamed Nabi, ameweza kusema ya kwamba hii siku leo kikosi kiko imara kuhakikisha wanapata ushindi na kuweza kuweka historia kubwa sana kwenye soka letu la nchini Tanzania. Lakini pia kikosi kiko imara na kikosi ambacho kilianza nchini Tanzania pale kwenye fainali ya kwanza, basi ndicho kikosi hicho hicho kitakwenda kuanza. Lakini pia kuna wachezaji kadhaa ambao hatutaweza kuwashuhudia hii siku ya leo, akiwemo mchezaji Khalid Aucho, mchezaji ambaye anatumikia kwa kupata adhabu ya kadi nyingi za njano na hivyo kuweza kukosa mchezo wa hii siku ya leo. Lakini Djigui Diarra pamoja na Fiston Kalala Mayele wao wako vizuri kwelikweli kuhakikisha wananchi Yanga wanapata matokeo mazuri kwenye mchezo wa hii siku ya leo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni fainali ya pili nchini Algeria. Tukumbuke fainali ya kwanza ilifanyika kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam na wananchi Yanga kuweza kupoteza mchezo huo kwa jumla ya magoli 2-1. Lakini hii siku leo Yanga wanahitaji ushindi wa goli 2-0 au goli 3-1 au goli 4-2. Basi hapo moja kwa moja wananchi Yanga wanakwenda kuinua ndoo ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni historia kubwa sana kwa sababu wananchi Yanga hawajawahi kufikia hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nini maoni yako na unadhani je, wananchi Yanga wanakwenda kubeba ubingwa hii siku ya leo ama bado wataweza kukosa ubingwa huu? Basi usisite kuungana nasi kwa kuandika comment yako hapo chini. Lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanasomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utakuwa ukipata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana, endelea kusalia nasi.